Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kudra zake na waandishi wa habari wote kufika hapa. Namshukuru Bosi Mohamed Mo Makunduchi Villa Hotel. Bwana Mwenyezi Mungu ambariki sana kwa juhudi hizi anavyozipambania kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anavyopambana. Manake mama anapambana kujenga taifa hili na pia kuna wafuasi wanaopambana kwa sababu ya taifa hili. Kwa hiyo kama tukisema Bosi Mo Mohamed amepambana juhudi kubwa sana kusema leo tunaweka Samia Cup, akwambia bado hajachoka, tunapeleka kwa Daktari Hussein Mwinyi Zanzibar Cup. Kwa hiyo hii burudani haitakiwi ikae upande mmoja ikayumba. Upande huu wa taifa wote utakao uungane. Kama ulivyosikia Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ndio inafanya kazi yake. Kwa hiyo tunachowataarifu kila mmoja anaosikia masikio yake kwenye waandishi wa habari, kila mmoja katika vyombo vya habari anaopata ujumbe huu ajue kabisa ile twende pamoja na mama, sasa tunakwenda Zanzibari. Bwana, Zanzibari huko patakuwa hapatoshi. Kama ile tulivyokuambia kwenye upande wa soka kuna soka moja inaenda kupigwa huko Zanzibari inaitwa Buhuri. Hilo ndio soka machachari sana litatumika Zanzibari. Kwa hiyo Karim Mandonga kama ni balozi wa twende pamoja na mama. Bwana, mimi natoa support kubwa kwa waheshimiwa, Mungu awabariki, wazidi kutusapoti sisi mabalozi wao, na wao wenyewe waendelee kuwekeza mizizi kila sehemu. Bwana, tusichoke kusikiza taarifa ya habari, tusichoke kufuatilia, twende pamoja na mama. Kama tulivyosema, Mama Samia ameupiga mwingi, sio sehemu moja, upande wa soka, upande wa masomo, tunaona juhudi zake bi mkubwa anavyozipambania kwenye taifa la Tanzania. Sasa Hussein Mwinyi naye ameupiga mwingi.
Buri hiyo ndo buri hiyo.
Sasa kama mnavyoona kwenye mambo yetu ya habari hapa hapa hatujataka kusema mengi, Buhuri imetaka ifanye kazi. Kwa kweli sisi hatuchoki na hatukati tamaa, kwa sababu viongozi wetu hawajakata tamaa na sisi. Kwa hiyo ninachowaambia ile twende pamoja na mama, kama tulivyowaambia, usisikie mama aliokuwa nyumbani, mama aliokuwa mtaani. Bwana, mama huyu anaipigania taifa la Tanzania. Taifa analipigania kwa juhudi zote, kila upande. Amesema kabisa kwamba kama ngumi ilikuwa ajira, sasa imekamilika kwenye soka, ni ajira kuendelea. Duniani tunasikia kuna matajiri wengi wanaonekana kwenye football. Sasa hata Tanzania matajiri yao wapo, ila wanakosa support ya watu. Sasa tuko na bosi Mohamed Mo ametoa support kumpambania rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ili vijana hao waonekane kwenye taifa la Tanzania. Bwana, leo tunasema kabisa Mungu atupe nafasi nyinginewe, Mungu atupe baraka zinazoendelea na viongozi wetu waendelee kudumu. Bwana, ngumi Buhuri Zanzibar sasa tunaipeleka. Kesho ndio uzinduzi. Kwa hiyo wote tuwai na wote tuwe makini na nini kinaenda kufanyika Zanzibar. Bwana, Mungu ambariki, awazidishie baraka kama tulivyosema. Mitano tena kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia. Bwana, bado hatujachoka kama tulivyowaambia. Unapoona wawekezaji wengi wanakuwa Tanzania wanasupport vitu vingi. Kama kuna viongozi wetu ambao wanaitwa Juma Kuji. Bwana, ni mdhamini pekee wa TANAPA. Kama ulivyoona TANAPA ni nini? Kuna wale wanyama wadogo wadogo wanaotawala Tanzania ili wawe wakubwa. Masimba, matembo, matwiga, guchiro, nyani wako Tanzania. Bwana, hao wanyama wanatakiwa wapate support kubwa, wasaidiwe kupita uwezo. Bwana, sasa tuhakikishe Tanzania ya utalii ndio inakamilika sasa kupitia Mheshimiwa Juma Kuji. Bwana, Mungu ambariki bosi wetu Juma Kuji, Tanzania nzima ijue. Tukifika Tanzania wazungu wa kutoka Norway, Filipino, Ufaransa, Marekani. Tukifika Tanzania, bwana, utalii lazima uujue. Tunaye mkurugenzi wetu wa utalii TANAPA anaitwa Juma Kuji. Bwana, Mungu ambariki sana bosi wetu.